Zoezi la kuandikisha wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura likiendelea katika baadhi ya mikoa hapa nchini, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama amesema mwananchi atakayejiandikisha zaidi ya mara moja atachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kufungwa jela. Gama ametoa tahadhari hiyo wakati akifungua semina ya mafunzo ya maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura inayoendelea mjini Moshi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola alikuwepo kwenye ufunguzi wa mafunzo hayo na hii hapa ni taarifa yake.
Kwa hiyo wahamasishwe watu wenye sifa ya kupiga kura, raia wa Tanzania. Watakaoandikisha inawezekana wasijue, lakini wananchi tusaidieni ili kujua nani raia wa Tanzania, nani sio raia wa Tanzania. Lakini vile vile nataka viongozi katika ngazi ya wilaya mlisimamie hilo, ili wale ambao sio raia wasiandikishwe kupiga kura.
Mkuu wa mkoa huo ametoa wito kwa mamlaka husika kuhakikisha wanaojiandikisha ni Watanzania walio na sifa za kufanya hivyo, ambapo pia akatoa rai kwa wananchi kutoa ushirikiano wao pale itakapobainika aliyejiandikisha si Mtanzania. Gama amesema wawakilishi wa vyama vya siasa hawatakiwi kuwaingilia watendaji wanapotekeleza wajibu wao, ila wanachotakiwa ni kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari hilo.
Wataangalia uandikishaji kama unafuata sheria, waangalie kama uandikishaji unafuata kanuni, na waangalie kama uandikishaji unafuata taratibu zilizowekwa na tume. Hiyo ndio kazi yao. Kazi nyingine sio pale. Kazi ya kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha ni wajibu wao, lakini kazi ya kuchagua sio sasa. Kwa hiyo vituo vya kujiandikisha visitumike kama vituo vya kampeni.
Selina Lehamila ni afisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatoa wito kwa wananchi kujitokeza katika kujiandikisha katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Yaani wito wangu mimi nachoomba wananchi wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe, na kama ilivyosikia kwenye mikoa mingine hatuchukui muda mrefu. Mashine yetu ukifika unaandikishwa, unaondoka na kitambulisho chako.
Mkurugenzi wa wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro Rashid Kitambulio amesema wilaya hiyo kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji wamefanikiwa kuwabaini wakazi walowezi zaidi ya 100 kutoka nchi mbalimbali.
Tayari tumeshabaini wakazi walowezi 147 na zoezi linaendelea vile vile. Lengo letu hawa wakazi wana namna ambayo watakaweza kuhudumiwa, kwa maana kuna vitambulisho maalum ambavyo watakavyopewa